Dr. Nay Seat Cover si mgeni jijini na hata kwa wageni wa jiji si mgeni pia. Yeye ni bingwa na mbobezi wa kupendezesha magari yetu, iwe ni carpet, iwe ni roof, iwe ni dashboard, lakini kwenye seat cover ndio mwamba kabisa. Anapatikana Sinza Mapambano. Namba zake za simu hizo hapo chini. Njoo na wewe kwa Dr. Nay Seat Cover. Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Makamu, nisimwite makamu, nimwite mgombea, kwamba kuna mgombea anaitwa Tundu Lissu ambaye alikuwa makamu wangu, simuogopi. Hivi nisimwogope Magufuli alikuwa na majeshi, silaha na dhamira kabisa ya kuua. Nitamwogopa Lissu? Yaani nachomwogopea Lissu ni nini? Yaani kimoja kipi? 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 Lissu ni kiongozi mwenzangu, tunaheshimiana kwenye chama, tumekuwa wote kwenye chama, tumefanya mambo mengi pamoja, mengi tu mazuri. Hatuwezi kuogopana. Ila naamini tu basi inapobidi basi sasa fahali wanakuwa wawili zizi moja, basi hata Biblia maandiko matakatifu yanasema kura huamua ubishi. Ngoja tukamalizane tu ubishi, wananchi waamue, tukishamaliza biashara ishe. Kwamba chama hakina mifumo. Give us a break. Unajua, nimesema tena na nimeeleza hapa mifumo yetu ya chama ilivyo, ili kuwezesha chama hiki kuweza kujikamilisha na kujipanga. Hadi leo tunazungumza uchaguzi wa taifa, tulilazimika kusimamia uchaguzi ndani ya chama kwa mfumo wa operation, maamuzi ya baraza kuu, maamuzi ya kamati kuu ya chama. Kwa hiyo ni kweli huko chini kulikuwa kumepanguka maeneo mengi, hakuna makatibu wa mikoa, hakuna makatibu wa vijiji, ama hawafanyi vikao, hawafanyi mikutano kutokana na mazingira ya kisiasa yaliyokuwepo. Watu wetu walikuwa wametawanyika. Ilibidi kutuma timu kutoka taifa na zikishirikiana na wenyeji kupanga upya chama chetu, kazi ambayo tumeimaliza na sasa tunakwenda taifa na tutarudi kuimarisha. Nikishindwa nitahama chama. Kwanza nikufahamishe tu, sasa mtasema na ukomo, tena mtasema habari ya ukomo. Katiba ya chama chetu kama ilivyo leo inatambua kila mwenyekiti anayestaafu anakuwa mjumbe wa maisha wa kamati kuu. Kwa hiyo mimi hata nikishindwa ni mjumbe wa maisha wa kamati kuu kwa sababu ya kutengeneza institutional memory. Niambie huyo mmoja mwenye chama hiki leo ana institutional memory ya Chadema kuliko Freeman Aikaeli MBOWE. Sasa wana Chadema akiniambia baba kapumzike, anapumzika vizuri tu. Nitakuwa mshauri, bado ni mjumbe wa kudumu wa kamati kuu. Nihame chama, nihamie wapi? Yaani nihame chama, nihame hiki chama, nihamie wapi? Mimi ni lengo langu kusevu kwa miaka 5 ya mwisho. Nikifika hiyo miaka 5 ya mwisho nitakuwa nimefikisha umri wa kina Mzee Mtei walivyoondoka. Mzee Mtei aliondoka akiwa na miaka 68. Makani aliondoka akiwa na miaka 67. Mimi leo MBOWE na miaka 63. Ukiongeza hapo mitano inakuwa 68 umri aliondoka Mtei. Mimi hapo nitakuwa naishia. Kwa hiyo issue tuombe uzima. Nani anajua kuhusu maisha haya? Unaweza ukajipanga kwa miaka 5 lakini Mungu akakuita baada ya mwaka mmoja. Haya ni majaliwa Mwenyezi Mungu. Tuombeane uzima, tuombeane afya, ili kila mmoja akatende wajibu wake kwa kadiri ambavyo atapenda. Mambo ya fedha za chama, wewe ndio unaikusanya kila kitu, unaitawanya, unagawa. Nimesema hapa viongozi wote hawa wanatafuta fedha. Hakuna kiongozi wa Chadema ambaye haombagi. Mpaka wengine mnatuita omba omba. Uongo bwana John? Viongozi wote wa Chadema, wawe wa kanda, wawe wa kamati kuu, wawe wa mikoa, wawe wa wilaya, wawe wa matawi, wawe wa kata, wote wanapita kwa watu wanaomba donation ndio zinazopeleka chama hiki mbele. Sasa kila mmoja ana uwezo wa kuomba tofauti.
Kama wewe unaaminika na una ubavu wa kufikia wenye ubavu, unaweza ukawafikia. Lakini vile vile unaweza ukaomba wewe kwa ajili ya mahitaji yako binafsi. Sasa nataka tumwage na nini? Acheni hizo bwana. Chadema inakwenda kupasuka, Chadema inapasuka, inapasukia wapi? Huyu anayefikiria na anaiombea Chadema ife, yeye kwanza sio mwana Chadema. Labda yuko nje ya chama anategemea chama kitakufa. Iki chama ni taasisi kamili. Sio chama kitauawa na Mbowe ama mtu mwingine yeyote katika chama hiki. Kwa sababu hiki chama kimekwenda zaidi ya kuwa chama cha wanachadema, kimekuwa chama cha Watanzania. Nimetafutwa na viongozi wa imani zote, Waislamu, Wakristo, waambia mwenyekiti, wewe ni mtu mzima, hebu tumia utu uzima wako hiki chama kiwe salama. Nikaambia wazee mwe na amani kabisa, hiki chama kiko salama salmini. Na leo napenda kuwatangazia Watanzania chama hiki kiko salama salmini. Kwa kuzingatia yote haya na mengine mengi ambayo sitaki kuwachosha sana ndugu zangu, kwa sababu najua mmesubiri kwa siku nzima. Nimetafakari kwa kina sana. Nimesema mara nyingi nilitamani kuondoka, lakini siwezi kuondoka katikati ya minyukano iliyopo. Kwa hiyo Chadema nipo, nitakuwepo, nitagombea, na mimi na viongozi wenzangu wote wanaoniunga mkono na wasioniunga mkono, naamini tutakutana kwenye mazungumzo tukiweke chama chetu sawa. Kila mmoja apewe haki ya kugombea. Mimi sijawahi kuomba kutukuza wagombea wenzangu. Anayetaka kugombea tukutane kwa boksi, tufanye kampeni za kistaarabu. Nimewaambia viongozi wa mabaraza, vijana, wamama na wazee na viongozi wagombea wa chama, kila mmoja afanye kampeni zake akijua ana wajibu wa kukilinda chama. Kila mmoja wetu ajue kushambuliana katika mambo ya kiuchaguzi kwa mambo ambayo hayana msingi sio jambo linalojenga afya ya taasisi. Mimi naiwaomba sana wanaoniunga mkono na wasioniunga mkono watambue na heshimu haki yao, na heshimu haki yao, lakini haki yao hiyo haiwapi wao uhuru wa kunitukana, wala wasifikiri wana monopoli ya kutukana mtu yoyote ama kudhalilisha mtu yoyote kwa mambo ya uongo. Hatuwezi kuijenga taasisi inayoheshimiana inayojengwa kwenye misingi ya kufitiniana, kuchongeshana, kudhalilishana, kuiumiza kazi inayofanywa na wengine. Kwa hiyo naomba niwashukuru sana ndugu wahariri wa habari na Watanzania wenzangu ambao wamenisikiliza maeneo mbalimbali. Narudia kwa mara nyingine, naomba makundi yote ndani ya chama yakafanye kampeni za kistaarabu, kampeni za kujengana na hatimaye za kujenga chama chetu.
Dr. Nay Seat Cover si mgeni jijini na hata kwa wageni wa jiji si mgeni pia. Yeye ni bingwa na mbobezi wa kupendezesha magari yetu, iwe ni carpet, iwe ni roof, iwe ni dashboard, lakini kwenye seat cover ndio mwamba kabisa. Anapatikana Sinza Mapambano. Namba zake za simu hizo hapo chini. Njoo na wewe kwa Dr. Nay Seat Cover. Day 2 News.
We enlighten the dark side.